Napenda nikukumbushe jambo moja muhimu sana, lishike sana na ulifanyie kazi. Usipolishika na kulizingatia na kulifanyia kazi jambo hili ambalo nakwenda kukuambia hapa, tabu yako yote uliyotaabika kwa Mungu, kujinyima kwako kote ulikojinyima kwa Mungu kutakuwa bure. Eneo hili ni muhimu sana sana sana, yaani nimeamua niongee hivi, nimefikiria sana. Wengi wanaojiita wameokoka na wanaliona sio eneo hatari sana, wanaliona ni eneo la kawaida sana, na wamejipa matumaini kwamba mbinguni kwenda ni uhakika, ni lazima nitaenda mbinguni. Ila eneo hili hawataki kuliona kwamba ni hatari. Wahubiri wengi wanaojiita wahubiri, ili eneo wanalikwepa, wamelikimbia ili eneo, wakati ndo eneo muhimu sana, ndo eneo ambalo Mungu alikuokoa kwa ajili ya eneo hilo. Lakini kwa sababu ya kutokujua mmeliona ni eneo la kawaida, yaani ni ka eneo ambako hakana umuhimu sana. Eneo lenyewe ni la kupinga uovu kwa mtu awaye yoyote, popote uovu utakapokuwa ukifanyika, uwe ni mtu ambaye unaupinga kwa nguvu zako zote. Hilo ndo eneo muhimu sana ambalo huwa linawapa watu wengi credit. Ni eneo hatari sana, ni eneo ambalo maisha yako wakati wowote yanaweza yakapotea, lakini ndo eneo ambalo lina pointi nyingi sana, linaweza likafanya jina lako likaishi milele. Eneo hilo unaweza ukaliona ni la kawaida sana. Katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 58 na ule mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu huyo anaagiza, pamoja na yote uliyoyaweza, umeacha kuzini, ulikuwa mzinzi, umeacha uzinzi, ulikuwa mlevi, umeacha ulevi, ulikuwa mwizi, umeacha wizi, ulikuwa kibaka, ulikuwa na tabia nyingi chafu, ulikuwa na hasira, umeacha hasira, ulikuwa na magonjwa mengi, umepona baada ya kuomba, baada ya kufanya ibada kwa nguvu, baada ya kuombewa, umeacha uovu, umepona magonjwa yote. Hiyo ni hatua ya kwanza. Asante kwa yote, na ni jambo la msingi sana la kumshukuru Mungu. Lakini tambua kwamba Mungu aliyafanya yote hayo kukutoa kwenye tabia chafu, kukutoa kwenye namna nyingi za hovyo, kukutoa kwenye magonjwa, kwenye uteka wa kila namna. Alichokuwa amekilenga kwako ni wewe sasa kuchukua hatua ya kuanza kuupinga ule uovu ulioufanya. Utaupingaje? Utaupinga utakapowaona watu wakiufanya ule uovu. Utaanza kuwapinga na kuwakemea na kuwaonesha madhara ya huo uovu, bila kujalisha hadhi alionayo huyo mtu anayetenda uovu, bila kujalisha cheo alichonacho, ni mtu wa aina gani, tajiri, maskini, mwenye cheo, asiye na cheo, yeyote yule anapotenda uovu, wewe ulitakiwa usinyamaze, upaze sauti yako kama tarumbeta, upaze sauti yako kama tarumbeta, upige kelele, uambie watu hao wanaotenda uovu, uambie maovu yao na madhara ya uovu. Hiyo ndiyo target ya Mungu kubwa ya kukuponya magonjwa, ya kukutoa kwenye dhambi, ya kukutoa kwenye namna nyingi chafu. Lengo na kusudi alilokuwa amelilenga Mungu ni wewe sasa uwe wakili wake. Baada ya kuziona faida, baada ya kutuliwa mizigo hiyo, unaanza kazi ya kuwatua mizigo wengine, wawe wanataka au hawataki, unawatua mizigo. Nimekwambia hilo eneo ni eneo hatari sana, ni eneo ambalo wamefia baba zetu hapo. Yaani watu wako tayari kusherekea ulivyoacha dhambi, wako tayari kusherekea ulivyoponywa magonjwa na huyo Mungu amekuwezesha kuacha dhambi, amekuwezesha kupona magonjwa. Lakini eneo hatari sana ambalo hata wale waliokuwa wanashangilia wewe kutoka kwenye mateso hayo, Ukianza kuupinga uovu kwa nguvu zako zote, ukianza kuukemea uovu kwa mtu awaye yoyote, utakutana na lugha za kusema sasa umezidi, acha kushughulika na mambo ya watu, acha kuwasema watu wewe. Utakutana na kauli hizo ngumu sana, utakutana na kauli hizo ngumu sana. Hapo ndipo pana gereza, kwenda gerezani. Hapo ndipo pana kutekwa, kuteswa, kupigwa na hatimaye hata kuuawa kwenye eneo hilo. Hilo eneo ni eneo hatari sana, lakini ni eneo lenye credit nyingi sana kwa Mungu. Ndipo baba zetu wa imani walipotengenezea majina, mpaka tunawaita magwiji. Soma kwenye Biblia utawaona baba zetu wa imani, eneo walilojipatia credit kwa Mungu ni eneo la kuupinga uovu kwa mtu awaye yoyote. Akitenda tu uovu, wajue yupo mtumishi wa Mungu. Akisikia huo uovu uliotenda, hata nyamaza, hata kaa kimya, hata vumilia, lazima atakwambia, lazima atakushughulikia. Wasome wote waliouawa wote kwenye Biblia, utakuta kilichowaua ni hicho cha kuupinga uovu, cha kuambia wabaya waache ubaya, cha kuambia waovu waache uovu. Ni eneo hatari sana, lakini ni eneo ambalo Mungu alipoyafanya yote hayo, malupulupu yote aliyokupa, alitaka uje uangukie kwenye eneo hilo, kukuponya magonjwa, kukutoa kwenye namna nyingi za uovu, za mateso. Lengo alitaka uje uishie kwenye eneo hilo. Ni bora ufie hapo. Na maandiko anasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu kwa namna gani? Maana yake ni kuupinga uovu. Uwe mwaminifu katika kuupinga uovu. Na eneo hilo, faida nyingine mojawapo nzuri ni kwamba ukiwa ni mtu wa kupinga uovu, sio rahisi sana wewe kushiriki uovu, kwa sababu kupinga kwako uovu ndio ulinzi wako, ndio defense yako, ndio tahadhari yako. Hautakuwa mwepesi kwenda kutenda dhambi, hautakuwa mwepesi wewe kwenda kushiriki uovu wa aina yoyote ambao unaukemea. Kwa hiyo usituone sisi tunaupinga uovu. Tunaupinga uovu kwa ajili ya kujilinda wenyewe sisi, tusije tukashiriki huo uovu. Mungu akupe neema kuelewa hiki nilichokisema. Amen.